Waziri, iwapo mmekuta kwamba mtoto ni mdogo, labda ni mtoto wa shule bado anaendelea kusoma na akona talanta nzuri tu na mumemchukua labda ameenda pale, je, itakuwa kuwaje?
Mhm. Mm. Mm.
Ataendelea na shule ama ataenda kwa kandanda hivyo hivyo?
Hapana, ataendelea na masomo yake, na wakati kuna michezo, hasa wakati ambapo shule zimefungwa ama kuna klabu fulani imemchukua, atakuwa anahusika katika ile michezo kwa gharama ya county, kwa gharama ya county government kupitia kwa gavana wetu Ochilo Ayacko.
Mhm.
Tutakuza ile talanta akiendelea na masomo na akiendelea na talanta yake ya uchezaji.
Mhm. Na maono yako labda ni yapi kuhusu wachezaji wa mpira, kwa sababu wewe kama mtu ambaye amesimamia mambo na michezo, lazima kuna kitu ambacho umekiweka kipaumbele kuhusu hawa vijana na wasichana ambao wako na hizi talanta.
Mhm.
Naam.
Mimi mwenyewe kama waziri ambaye amesimamia ile idara na nimeichukua kama hii Governors Cup ikiwa ile tunaita kwamba footprint yangu.
Mhm. Yes.
Ninaitizama katika nchi yetu sasa hivi ambapo unapata mtoto unasoma, unafika university, unapata degree zako mbili tatu, hamna kazi ya kufanya.
Mhm.
Kwa hivyo talanta pia ni njia moja ambao hawa wanapokuwa watu wazima wanaweza wakajikimu. Tumeangalia kuna wachezaji bora, kuna wakimbiaji bora Kenya hii. Hii dimba la gavana leo tumefanya tu mchezo wa mpira kwa sababu ni kionjo tu, ile tunaita the tip of the icebergs.
Yes.
Lakini tunapoendelea pale mbele tutakuwa na michezo yote ya kandanda, ya netball, ya volleyball na ile michezo ya ndani ambayo tutakuwa tunatambua zile talanta mbalimbali, na sisi kazi yetu ni kuwanyanyua na kuhakikisha kwamba wanaingia katika vile vilabu vya kulipwa na hata kuchezea nchi yetu hata nje ya nchi. Kwa hivyo hatutakuwa tunawaachilia tu hivyo ati baada ya dimba la gavana basi imeishia pale. Kutakuwa na mishindano pia ambayo itakuwa ni inter-county, county na county nyingine, region na region nyingine.
Yes.
Kuna michezo ile mnayosikia kama ya Kikoska, kuna michezo ya Olimpiki, na tutakuwa tunatambua dimba linalokuja mwaka unaokuja ambayo itakuwa ni annual talent tournament. Itakuwa tuko na vitengo vyote vya michezo na zile talanta zote tutakuwa tunazishikilia mikononi na kuzikuza wakati ambapo tuko katika uongozi huu wa Migori County chini ya gavana wetu Daktari Ochilo Ayacko.